Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea wilayani Malinyi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Ikumbukwe kuwa mnamo Novemba 23, 2023 iliripotiwa taarifa inayomhusu Eric Hongera, mtoto mwenye umri wa miaka 6, mkazi wa kata ya Bilo wilayani Malinyi, ambaye alikuwa na kawaida ya kukaa kando ya majengo katika majengo ya msingi akiwa mpweke baada ya wazazi wake kushindwa kumudu mahitaji ya kumpeleka shule mtoto huyo. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kata kupitia mkaguzi msaidizi wa polisi kata Michael Rasha limefanikiwa kuwasilisha msaada wa mahitaji ya shule ikiwemo sare za shule, viatu na begi ili kumwezesha kuanza shule mwaka huu 2024.
Nyumbani una dada, una kaka?
Eh.
Kaka anasoma?
Mm.
Anasoma wapi?
Kaka
Anasoma wapi?
Madibila chini.
Madibila chini. Dada?
Anaitwa
Dada yako anaitwa Anet. Anasoma wapi? Hasomi? Ana miaka mingapi?
Dogodogo.
Mdogo dogo. Kwa nini hasomi?
Wote kusoma.
Wote hamsomi? Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Rasha. Ni polisi kata ya Biro na niko kwenye dawati la ushirikishaji jamii wilaya ya Malinyi. Kimsingi sisi kama jeshi la polisi ni watu ambao tunafanya kazi kwenye mazingira mbalimbali na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo wakati nikiwa kwenye majukumu yangu ya utekelezaji wa kutoa elimu kwa jamii, nilikutana na kijana Eliki Ndongela mwenye umri wa miaka 6, na katika mahojiano naye nikaweza kubaini kwamba hajapelekwa shule mpaka umri huo. Kwa hiyo nikawiwa kuweza kuwatafuta wazazi wake, ambapo kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuonana na mama yake na akanijulisha kuwa wametengana na baba yake, lakini ameshindwa kumpeleka shule mwanae kutokana na changamoto mbalimbali. Hivyo tukaona ni busara kuunganisha nguvu zetu kama jeshi la polisi, lakini kwa kuweza kuwashirikisha wadau wengine, ndipo tuliweza kufanikiwa kupata kiasi kidogo na kufanikiwa kununua haya mahitaji ambayo mnayaona, uniform, mabegi pamoja na viatu na mahitaji mengine, ili kijana huyu aweze kuanza shule kwa mwaka huu unaoanza. Nitoe wito tu kwa wananchi kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa sababu tunaamini bila kuweza kupata taarifa au kuwa na ushirikiano na wananchi, basi hatuwezi kupata taarifa za uhalifu. Kwa hiyo wito wangu tu wananchi wawe na imani na sisi, watupe ushirikiano tuweze kubaini matukio kama haya na kuweza kuwapeleka watoto shule, kwa sababu tukishindwa kuwapeleka shule leo tunatengeneza kizazi cha uhalifu ndani yake.
Kwa jina naitwa Consolata Germanus Baridi. Nasema asante kwa maafande walioweza kumsaidia mwanangu kwa maaskari polisi mpaka leo mwanangu anaanza shule. Nasema asante sana. Na washauri na wanawake wenzangu wenye watoto waliotelekeza na wazazi wenzao watoe taarifa kwenye jeshi la polisi kusudi wapate msaada kama mimi mwanangu alivyoweza kusaidiwa.
Tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kumwona Eliki na kumpa kipaumbele kumpeleka shule, kwa kumsaidia msaada mkubwa ili apate elimu. Tunawashukuru sana. Tunaomba pia wanawake wenzetu wenye watoto kama hao wasiogope kufika kituo cha polisi na kupatiwa misaada kama. Tunashukuru sana kituo cha polisi kwa misaada yao.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari.